Leo Oktoba 27, idhaa ya Kiswahili ya DW imeendesha mjadala na maoni kuhusu vyombo vya habari na changamoto za Ziwa Victoria. Mjadala huu ambao umefanyika katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino na kuhudhuriwa na wadau mbalimbali pamoja na wanafunzi wa chuo kikuu. Katika mjadala ulioandaliwa na idhaa ya Kiswahili ya DW, pia ulialika wageni kutoka taasisi mbalimbali ikiwemo ni pamoja na Ashraf Omari, mdau wa mazingira, Baturi Seif, mwakilishi wa bonde la Ziwa Victoria kanda ya Ziwa, Dr. Anthony Diallo, mkurugenzi wa Sahara Media, pamoja na Donald Kasonga ambaye ni mtafiti katika sekta ya uvuvi kwenye Ziwa Victoria, lakini pia ni mkurugenzi wa utawala bora. Hii ni Ayo TV.
Diallo, ulikuwa kwenye ulizungumza kuhusu bila shaka pale mwanzoni kuhusu nchi ambazo zinazunguka Ziwa Victoria na kwamba wachafuzi si Tanzania peke yake. Kijana atuambia hapana, nyinyi wa Tanzania ndio ambao muna ng'ombe mzima mkia tu ndio huko Kenya na Uganda, muna nguvu za kutosha kutunga sheria na kudhibiti uchafuzi wa ziwa hili. Unasemaje?
Mnaweza kuwa na sheria. Sheria huwa zinahitaji usimamizi. Usimamizi una component ya enforcement. Mfano sasa hivi mazingira, watu wakikatazwa kuvua samaki kutumia makokoro na kadhalika, malalamiko nadhani mnayasikia, lakini mara nyingi kitu kizuri huwa kina faida, sio pale pale, kina faida baadaye. Sisi tuna karibu theluthi mbili ya ziwa. Kenya wana karibu 3%. Uganda nadhani wana 20 na kitu percent. Sasa sisi tuna say zaidi. Lakini utafanya say namna gani kama Kenya wanatumia makokoro kuvua samaki, kama Uganda wanatumia sumu kuvua samaki? Kwa hiyo lazima kuwe na harmonized regulations na sheria ili mkiimba ile kama ile choir master akinyosha mikono hivi wote mnaanza signature tune. Kwa hiyo kutokuwa na sheria ambazo ni harmonized ni tatizo.
Ashraf, nimeambiwa pia unataka kuongezea kuhusu namna ambavyo sheria hizi zinafanya kazi na wanapohusika pia wananchi wenyewe, manake si swala kwamba tu serikali imeunda sheria, lakini wananchi pia wakoje katika suala la kufuata sheria ambazo zinaundwa na serikali yao.
Sasa hivi hii sheria au kuna jambo gani limetokea ambalo linaweza kuathiri wao. Lakini mimi nakuwa tofauti kidogo, sio muumini sana wa kuelekeza kwenye matokeo. Mimi ni muumini sana wa kuhakikisha mazingira ambayo tunayajadili yanabaki kuwa salama bila kuleta athari ya raia wenyewe ambao wako kwenye maeneo hayo. Kitu ambacho nachokiamini, wadau wakubwa ambao hawatuwatumii kwenye upande wa mazingira na elimu na kufikisha ujumbe kwa nguvu kuliko hata wanasiasa ni viongozi wa dini. Haya mazingira tunayoongelea hapa yameandikwa kwenye vitabu. Bible na Qur'ani imegusa mazingira yetu, maisha yetu. Kwa hiyo nguvu wanaweza kuitumia viongozi wa dini kwenye utatuzi ni kubwa sana, kwa sababu wanaamini kabisa waumini kumbe walichokisema kimetoka kwenye maandiko. Na ndio maana katika moja ya utatuzi tunachokifanya huwa tunapokuwa tunakwenda na wataalamu wa mazingira pamoja na kuongelea sheria, lakini viongozi wa dini ambao katika maeneo hayo wameelezea nini juu ya athari za mazingira katika vitabu vya kiimani, ili kupunguza makali ya matokeo yale ambayo tunahitaji sisi katika utatuzi.
Naam, asante sana kabisa Ashraf Omari, asante sana kabisa Dr. Anthony Diallo, pia Dr. Batuli Seif. Jamani, kuna swali, mchango, maoni? Nyanyua mkono.
Nilielekeze swali hili bodi moja kwa moja hapo kwamba ni sababu zipi zinazopelekea ziwa hili kupungua kwa kiasi hichi, kwa sababu tunaelewa magugu maji ni sababu, lakini zingine ni zipi, tupate mwelezo. Lakini kitu kingine, ndugu yetu pale alitueleza kuhusu sera ya maji ya serikali, sera ya nchi ya maji alieleza, lakini wengi hatuna elimu kuhusu sera hiyo, ambapo alitueleza mmoja ya wamiliki ama akasema owners wa ziwa hili ni sisi wenyewe wananchi.
Utaenda kwenye website. Yeye msomi, anatakiwa aende kwenye website ya wizara husika.
Najua unaposema hivi wengine anachukulia kwamba yeye kweli ni mmiliki, basi ndio hapo wengine wanaanza kuingia na kufanya hata uvuvi haramu kwa urahisi zaidi.
Hawezi kupata kwa application kwanza, matumizi hili ni mambo ya kizamani.
Sasa pengine tungepata maelezo kidogo kuhusu sera hii ya maji.
Dakika moja Dr. Makoe.
Mimi niwaombe hao wasomi wengi hapa ni wasomi wote. Inavyoonyesha hawajui where to get what. Anauliza kitu wakati kuna website ya wizara, unaweza ukaenda pale ukakuta regulation, ukapata maelezo yote haya tunayozungumza haya utakuta yako kwenye website. Punguzeni tu kutumia WhatsApp kidogo na Facebook ili mwanze kuwa mnakwenda kwenye website ambazo zina mafunzo zaidi. Kwa hiyo itatupunguzia matatizo sana na maswali yetu haya mengi hapa yatakwisha. Lakini la sivyo ndo tuna kazi.
Kwa sasa utafiti wa uliofanyika ni wa miaka mingi kidogo, lakini kuna utafiti unaoendelea kuweza kuthibitisha kuona kwamba kuna mabadiliko kiasi gani katika maisha ya viumbe, lakini athari ni kubwa na inaongezeka sana, kwa sababu tunaona kama katika kila miaka 10 tunaona mabadiliko kama ya 15% ya uwezekano wa athari kwa viumbe hai vilivyomo kwenye ziwa, ikiwemo pamoja na samaki na viumbe vingine. Kwa hiyo athari inaongezeka kulingana na utafiti.
Dr. Batuli, kwako.
Asante sana. Sisi kama bodi tunaamini kabisa ni hatuwezi tukafanikisha lengo letu la usimamizi wa rasilimali za maji katika ukanda huu wa ziwa bila kutumia vyombo vya habari. Vyombo vya habari kwetu ni muhimili muhimu sana ili kuweza kutangaza na yale ambayo tunayataka sisi kwamba jamii ielewe kwa vizuri zaidi kwamba ni lazima tutumie vyombo vya habari kuhakikisha kwamba jamii inatunza vyanzo vya maji hususan ziwa Victoria.
Kabla hatujamaliza shughuli hii, naomba nimkaribishe mkuu wa masoko wa Deutsche Welle, Sevan Ibrahim Sawa, ambaye ana jambo muhimu kwa ajili yetu. Bitte, Sevan.
So, first of all, thank you very much for this wonderful, wonderful guests that we're having here today.
Jambo la kwanza kutoka kwa Seva ni kwamba anatoa shukrani sana kwa uwepo wenu leo hapa na kushiriki live kwenye kongamano hili.
I thank them all and you for being here together with me.